Yaani mtu anaenda kuapply kuomba kazi benki, halafu watu wa benki wanasema wewe huna sifa ya kuajiriwa hapa kwa sababu wewe ni thief, ni mwizi. Kwa hiyo huruhusiwi kufanya kazi hapa kwa kuwa ni mwizi. Sasa swali ambalo tunawauliza wa benki, nyie kwenu ndio kuna hela nyingi. Watu wanazileta kutoka asubuhi mpaka jioni, wanaleta hela. Sasa kama huyo mwizi si mkae naye au anaiba kidogo kidogo, kwa sababu huko hela ziko nyingi. Sasa mkimzuia kwamba sifanye kazi kwenu, alafu mnatusukumia sisi ndio tukae naye ambaye hatuna hela nyingi, hamuoni kama mnatupa mzigo ambao hatutauweza? Nyie kaeni naye kwa sababu wenzetu mna hela. Nyie kwenu shilingi ni nyingi kuliko kwetu, kwa sababu we benki una money, lakini sisi huku street pesa za shida. Kwa hiyo huyu mtu mnayetusukumia kwetu, mnamkataa kwamba hana sifa za kufanya kazi benki, uende street. Ujui kama mnatuletea mtu ambaye atatupa tabu ya kuishi naye. Maana yake atatuongezea gharama ya kujenga fence, ya kufuga mbwa, ya kuweka security, ya kuweka yale makufuli, ya kulala na rungu, ya kulala na mkuki, yani vyote hivyo tutavifanya kwa sababu yuko mtu amekataliwa benki kwamba ni mwizi, alafu tuko naye huku. Hivi sasa tutaishije naye wakati benki amekataliwa kwamba ni mwizi? Mnaanza kunielewa sasa? Yaani mtu hana sifa ya kuingia mbinguni, alafu ndiye wewe uishi naye. Huyu ambaye mbinguni wamemkataa, ndio tunamwambia Yesu, si bora wewe ungewachukua uwashughulikie huko. Sasa unasema kule hawapaswi kwenda, unatuachia tuishi nao duniani. Huoni kama tutateseka sana? Kwa ndio maana nataka nikwambie ukweli, tunapohubiri kwamba uzaliwe mara ya pili, tunachokitafuta ni mambo mawili. Moja, uende mbinguni. Mbili, utupunguzie tabu ya kuishi na wewe. Amen. Ndio maana kuna mstari bishop na ushangae, eti Biblia inasema kuna furaha mbinguni mtu mmoja anapofanyaje? Anapookoka, anapotubu, mbinguni wanashangilia. Na mimi nawauliza watu wa mbinguni, mnashangilia kwa sababu ipi? Kwa sababu hiyo sherehe tulipaswa tuweke sisi. Yani sisi ndio tuweke sherehe kwa huyu mtu ambaye ameokoka. Maana kuokoka kwake kuku zetu ziko salama, kuokoka kwake pesa zetu ziko salama, kuokoka kwetu, yani kuokoka kwake mabibi yetu wako salama, mabwana zetu wako salama, yani mama shopu yetu yako salama. Hasa mbinguni wanaweka sherehe. Alikuwa anawafanyia nini? Yaani ulitakiwa ukiokoka sisi tukuandalie celebration kabisa. Tu celebrate. Yaani tuwe tunakuuliza mara mbili mbili, are you serious? Umeokoka kweli? Kabisa? Hey. Yaani umeacha dhambi kabisa. Yaani tulitakiwa tuandae keki kwamba umeokoka. Kula na keki, kwa sababu waliopona ni sisi. Kuna watu wanasema ukiokoka Mungu anafurahi. Mungu uliwahi kumwibia kuku? Mungu uliwahi kutembea na bibi yake? Hana bibi. Mungu uliwahi kutembea na bwana yake? Hana bwana. Mungu uliwahi kufanya chochote kwake kibaya? Kwa sababu kwanza yeye alishasema wenye dhambi wote napeleka jehanamu. Ameshafanya conclusion. Lakini sasa sisi ambao hatuna jehanamu, alafu tunaishi na wewe mwenye dhambi, unatutesa, tutakupeleka wapi? Jehanamu hatuna, mahali pa kukupeleka hatuna. Ndio maana ukiokoka ni furaha kwetu. Yaani kwetu ni shangwe. Tunaanza kuishi na mtu ambaye yuko sawa sawa. Amen. Siku moja tulikuwa tupo kwenye mkutano. Uwepo wa Mungu ulitanda.
Watu wakawa naomba. Sasa unajua kuna wakati mwingine unazama deep, unasahau kwamba uko na watu ambao hawako deep. Kwa unaacha smartphone yako tu hapo kwa meza, haleluya. Unaacha pochi yako hapo, haleluya. Hey. Unanena kwa lugha, kumbe kuna majitu yako hapo. Siku ile kwa sababu watu walikuwa naomba, wanaanguka chini, wanafanyaje? Kumbe wako wale ambao hawajazaliwa mara ya pili, waliondoka na pochi za watu, wakaondoka na simu za watu, wakaondoka. Tunataka kumaliza ibada ya matangazo, pochi yangu sioni, simu yangu sioni, sijui nini sioni. Sasa ndio maana tunasema ukiokoka, ukizaliwa mara ya pili, simu zetu ziko salama, pochi zetu ziko salama. Yaani tutakaa na mtu sahihi kanisani. Lakini kama hujazaliwa mara ya pili, mbali na kukataliwa mbinguni, hata sisi tutaisoma namba. Tutateseka. Hebu niambie pastor, uongoze watu wengine ambao hawajazaliwa mara ya pili, hawajawa born again. Ni shida. Unasema jamani, wamekuleta sadaka ya kikumi. Huku mnasemaje? Tithe. Wale ambao wanaleta tithe, wale ambao hawajawa born again wanakuangalia. Na mbaya zaidi, ndio maana wakati mwingine wachungaji nawapa big up. Sisi wageni na kuhubiri hapa sikujui. Narusha mawe gizani. Lakini sasa bishop anakujua. Na wengine anawajua na kazi mnazofanya. Wengine anajua na biashara mnazofanya. Anajua. Kwa hiyo anajua tu kabisa huyu ni mfanyakazi wa serikali. Anajua mnapata mshahara tarehe zipi. Alafu anaitisha watu wenye kuleta tithe. Umekauka tu. Anajiuliza, huyu jamaa aliacha kazi mwaka gani? Mbona sijapewa taarifa? Huyu jamaa anajua unauza duka, alafu anaona hujawahi kupita mbele. Anajiuliza, hivi lile duka wateja hawaingii? Anakuta unaenda kufunga mizigo Mombasa, unaenda kufunga mizigo Nairobi. Anasema sasa imekuwaje? Lakini hawezi kusema. Ndo hawa bishop tuachie sisi. Hao ndio tuachie sisi tunyoshane nao. Kwamba rafiki, unatusumbua kwenye mawazo. Tunaishi na mtu ambaye hajazaliwa mara ya pili. Mwangalie jirani yako, muulize, umezaliwa? Umezaliwa mara ya pili au tujiandae kuteseka na wewe? Nilifundisha kipindi kile wale waliokuwepo kwenye couples. Nilisema unajua wakati mwingine hakuna kitu ambacho kinatesa kwenye familia. Nyie mnajua mimi mahubiri yangu siwezi kuhubiri nisiguse familia. Kwa sababu najua mateso makubwa yako kwenye familia. Na ukitaka kujua huyu mtu ni born again, sio hapa. Hapa mapretender ni wengi. Lakini ukitaka kumjua born again wa kweli ni kwenye familia. Sasa hebu niambie mama, unaishi na mwanaume sio born again, hajazaliwa mara ya pili. Unafikiri hayo mateso utakayo unateseka hapo, atakayekuwa anateseka ni Mungu au wewe? Si wewe ndio utakuwa unateseka. Unaishi na Bwana ambaye hajazaliwa mara ya pili, anakupa pressure wakati wote. Mipango ya kando. Anapata salary yote inaenda. Sasa huyu akizaliwa mara ya pili, sio tu Mungu atafaidika, na sisi tutafaidika, maana salary itakuja kwa table. Maana hiyo salary tutaipangia wote bajeti. Sasa hivi anapata salary hata sijui iliingia haikuingia. Eti wewe mama ambaye unaishi na mwanaume ambaye hasomeki, haeleweki, maandishi yamefutika. Hivi unajuaga hata kwamba leo kapata salary? Unajua? Usitikise kichwa kama yuko hapa.
Usionyeshe dalili. Maana wako watu hapa wanakuangalia. Wanakuangalia kwamba ukifanya hivi wataenda kumwambia mume wako, mke wako alifanya hivi. Inavyoonyesha eti humjulishi pesa, humjulishi nini. Kuishi na mwanaume ambaye hajazaliwa mara ya pili ni majanga. Na kuishi na mwanamke ambaye hajazaliwa mara ya pili ni mateso. Na kukaa na watoto ambao hawajazaliwa mara ya pili, hiyo familia utateseka, utakuwa na pressure na stress wakati wote. Kwa ndio maana leo nimeona niwape utangulizi. Tutaleta masomo hapa, usifikirie tunakuandaa kwa ajili ya kwenda mbinguni peke yake. Hapana, na sisi pia tunajipunguzia mzigo wa kuishi na wewe. Kwa sababu kama neno litakuchonga, litakutengeneza, aliyepata nafuu ya kuishi na wewe ni sisi. Kwa sababu Mungu ni spiritual. Spiritually ndo unakaa naye kule. Sisi physically. Sasa huyu wa spiritually unapambana naye spiritual kwa spiritual huko. Amen. Lakini sisi ni physically. Maana tunakuona hapo, tumekaa wote hapo. Ukibeba fare ya mtu hapa, atakayetembea kwa mguu sio Mungu, ni yeye. Ndio. Kwa hiyo sisi ndio tunaoteseka. Wewe hebu niambie unavyomuibia mume wako pesa kwenye trouser. Sio Mungu anayeibiwa, ni mumeo. Ukizaliwa mara ya pili, pesa zake ziko salama. Bishop, kuna tumama ni pickpocket. Kuna tumama ni tutaalamu. Hata hivi naongea hapo nasema mchungaji ni kweli, mara 5 nimepiki pocket. Mara ngapi nimemuibia? Mara ngapi? Wamama ambao mko kwa marriage, mmeolewa, punga mikono. Sema ukweli, umemsearch mara ngapi? Yaani kuna wamama ukiona umefika tu anakazana, kaoge, maji yako bafuni, maji ya moto, shituka. Shituka. Anajua kabisa leo ulikuwa safari, humo kuna masalia ya hela. Kwa nini leo awe na haraka? Ukiwa nyumbani hujaenda kokote, hachangamuki kwamba kaoge, kaoge mpaka unadai mwenyewe. Leo umetoka safari, hujabadilisha na nguo, maji tayari. Kumbe nataka kukusearch. Na vile wanaume huwezi kuhoji. Unatoka kwa bafu, unaangalia unasema kulikuwa na 10,000. Hey, mbona kama ziko 8? Unarudia kwa hesabu 8. Nimehesabu vibaya. Unarudia 8. Na huwezi kumwambia my wife, kuna hapa zilikuwa 10, 2 sizioni. Kwa sababu nani ameingia chumbani, yeye yupo. Kwa hiyo unaogopa atasema, kwa hiyo mimi mwizi? Kwa hiyo ni mwizi? Kwa hiyo mimi unani? Anaweza akakusanya nguo akaondoka. Kwa hiyo mwisho unakausha tu. Alafu na yeye anakutupia jicho kwa mbali, yani kwamba sijui amegundua. Akiona umebadilika sura, anauliza kuna shida? Kuna shida yoyote? Haleluya. Wamama si unakumbuka? Unakumbuka ile siku uliomsearch? Lakini wakati mwingine na sisi wanaume tunachangia ubaili. Kuna wanaume wabaili, mnaelewa neno ubaili? Wagumu. Yaani ametoa hela ni kama ATM, mpaka kujaze namba zote na password ndio amekupe hela. Yaani kutoa hela hivi hivi haiwezekani. Yaani maana wanaume wabaili unawajua tu. Unaomba hela, anataka uvunje budget yote umwelekeze. Anasema yani nataka nikanunue vitu. Vitu gani? Enda na nyanya alafu na vitunguu alafu na mboga sukuma alafu na mafuta na alafu mwisho zinakuwa ngapi zote? Anakupa zile zile fixed kabisa.
Ole wako ukute sokoni nyanya zimepanda bei, mafuta yamepanda bei, kila kitu ndio unakuta mtu kwa nini bei ilikuwa juu? Mbona mnakuwa siku zingine nawaambiaga wanaume, wakati mwingine achaga 500 kwenye trouser yako, kwenye shati yako, anapofua akute chochote. Yaani kuna wanaume, yani mke wake anapofua nguo hajawahi kukuta 500 wala 100 wala ngapi, anakuta tu tiketi za matatu, anakuta tu nani ndo ziko mle, anakuta tu, yani unamvunja moyo kufua nguo zako. Hai. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ukizaliwa mara ya pili umetupunguzia mzigo wa kuishi na wewe. Nikiziacha pesa kwa trouser nitazikuta ziko salama. Hata ukitaka kufua unazichomoa unaziweka hapo. Unasema kuna hela nilizikuta kwa trouser, ziko salama. Kwa sababu ziko na mtu aliye born again. Watu wanaibiana nyumbani. Bishop, usifikiri nasema tu maneno haya. Watu wanaibiana nyumbani. Ndio maana siku hizi hela zinakaa kwa mitandao. Hela ziko kwa M-Pesa, ziko kwa Safari nani hiyo, kwa Safaricom, ziko kwa nini nini, Airtel Money. Maana najua zikionekana tu zikatia pua hivi, mama amezishughulikia tayari. Baba amesearch kwenye pochi. Maana tunaposema wizi, sio wizi tu wanawake peke yake. Siku hizi kumezuka tatizo kubwa. Sijui kama mmeliona. Kumezuka tatizo kubwa, nitazungumza sana kesho. Kuna tatizo kubwa ambalo limezuka sasa ambalo linasumbua watu. Kuna vijana wengi wa kiume hawataki kufanya kazi, wanataka kuolewa na wanawake. Habari zimebadilika siku hizi. Zamani wanaume tulikuwa tunaoa, siku hizi wanawake wanaoa. Yaani unakuta mwanaume na wengine mko hapa ndani, unategemea kurudi nyumbani, unajua kila kitu atafanya bibi yako. Kila siku anakutana na surprise kwenye hotpot za chakula. Anauliza, leo tunakula nini? Leo tunakula mchele wa nani, wali nyama. Wali nyama. Mwanaume kabisa. Yaani unalishwa na mwanamke. Mwanamke ndo analipa rent, anatafuta chakula, we upo tu na trouser lako hapo. Alafu unapenda kubeti, unapenda kuangalia mipira ya Ulaya, unapenda na hela huna. Kwa nini usiende kusearch kwenye pochi ya mkeo? Ndio unaenda kusearch. Mama anauliza, humu kulikuwa na 200 ya nyanya? Nilikuwa na kuangalia Arsenal. Yaani hata hela kutafuta fedha za kwako huna. Ndio maana wakati mwingine watu wanalalamika, wanasema, oh, mume wangu ananidharau nani, mke wangu ananidharau. Tuko tunaongea na bishop. Zingine sio dharau. Unajidharaulisha mwenyewe. Nani hebu fanya utafiti. Uliwahi kumuona baba mwenye hela mke wake anamdharau? Bwana mwenye hela adharauliwe na mwanamke? Uliwahi kusikia wapi? Wake wote wa matajiri wanaitika hata mume wake akikohoa. Kwa sababu anajua wakati wote naweza kupigwa pesa hapa, wakati wote naweza kupewa 10,000, naweza anaitika hata mwana akikohoa. Be, ulikuwa unasema. Juzi hapo kuna klipu moja inatembea mitandaoni. Sasa wewe umekuwa John Cena. Yaani kila nacho, we, naomba hela ya nani? Sina. We, naomba ya nne? Sina. Naomba ni nini? Sina. Kwa mwisho najiuliza, nimeolewa na John Cena, nimeolewa na nani? Yaani we kila kitu sina. Sikaka sina. Alafu nasema, mke wangu aniheshimu. Wanaheshimu marehemu. Nani anaheshimu dead body na wewe?
Mtu mmoja alisema, mchungaji, wakemee sana, wamama wanadharau, wakemee sana. Nikasema lakini mimi nashuhudiwa, wewe unaonekana huna kazi. Unafanya kazi gani? Na muda sina kazi. Kwa hiyo anayefanya kazi hapo nani? Mke wangu ndio maana ananidharau. Nikasema utadharauliwa sana. Utadharauliwa kama tambara la kupigia deki. Litaheshimiwa wakati wa kudekia, alafu mwisho wa siku linatupwa nje. Wenye akili mnanielewa. Nasema heshima yake itakuwa wakati wa kupiga deki. Akimaliza kupiga deki anatupwa nje. Sasa mnamniangalia nini? Nimesema naongea na wenye akili tu. Mwanaume wa hivyo anaheshimiwa wakati wa kupiga nini? Ni tambara la deki, likimaliza huko haliheshimiwi. Sasa mnataka nifafanue kwani tupo kwenye couples hapa? Mmeshaelewa eh? Wangapi wameelewa pamoja na bishop? Kwa hiyo nikamwambia tafuta hela ili uheshimiwe. Sasa unaanza kumuibia mke wako, bibi yako, mwanaume unamuibia. Wewe ndio tunasema usipozaliwa mara ya pili tutateseka na wewe.